Wavuvi wawili wilaya Babati mkoani Manyara wamefariki dunia wakati wakivua samaki katika ziwa Babati mkoani Manyara baada ya boti waliokuwa wakitumia kuzama majini. Akithibitisha kuweza kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Manyara, mkaguzi Miseki Likindasaro amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Januari 15 mwaka 2024 na ametaja chanzo kuwa ni uchakavu wa boti pamoja na ulevi wa pombe za kienyeji aina ya gongo. Na huyu hapa mkaguzi Miseki Likindasaro anazungumzia kuhusiana na kuweza kutokea tukio hilo ambalo liweza kutokea wilaya Babati mkoani Manyara.
Askari wetu walitoka kuelekea eneo la tukio kwenda kusaidiana na wananchi kufanya kutafuta miili hiyo, lakini baada ya kufika, bahati nzuri tukakuta wavuvi tayari kwa jitihada zao wameshaopoa mwili mmoja ambaye ni huyo ni mkazi wa kijiji cha Nakwa. Lakini tukaendelea na jitihada za kutafuta mwili wa pili kwa siku ya jana tarehe 15 mpaka jioni majira saa 12 bila kufanikiwa. Tukajipanga kwa siku ya leo asubuhi kuamkia eneo la tukio, na baada ya kuamka kwenda eneo la tukio siku ya leo tarehe 16 tukafika tukafanya jitihada, hatimaye tukafanikiwa kupata mwili huo uliobaki. Baada ya kuchunguza tumebaini kwamba baadhi ya wavuvi wanaingia kule wakiwa wamelewa. Kwa hiyo hata huyo inasemekana na yule mwenzake walipoingia kwenye kazi zao za uvuvi walikuwa tayari wameshakunywa pombe. Kwa hiyo ile stamina ya kuona kwamba sasa hali ya ziwa sio nzuri, imechafuka, ilikuwa ni vigumu kwao kuona. Lakini vile vile tumejaribu kubaini baadhi ya boti ambazo wanazitumia wavuvi hao ni chakavu kiasi kwamba zinaingiza maji. Kwa hiyo tumejaribu kuwapa maelekezo ya kwamba sasa kwa kipindi hichi wajaribu kuangalia, kwa sababu ni kipindi cha mvua, lakini pia wachukue tahadhari wanapoenda kufanya kazi zao za uvuvi, kuhakikisha kwamba hawatumii kilevi, kuhakikisha wanaingia wakiwa timamu, kwa sababu tofauti na hapo tutaendelea kupoteza nguvu kazi ya taifa, vijana wengi, tutapoteza wananchi wengi. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wananchi wa Manyara, hususan eneo hili la Ziwa Babati, wanaofanya kazi za uvuvi, kwamba wahakikishe wanapoingia kufanya shughuli zao za uvuvi waingie wakiwa timamu, wasiingie wakiwa wametumia vilevi, kwa sababu tofauti na hapo tutapoteza wananchi walio wengi sana.
Kwingineko, wakazi wa Babati mkoani Manyara na baadhi ya wavuvi wanaiomba serikali kudhibiti aina hiyo ya pombe za kienyeji ambayo wamedai kwamba imekuwa ni chanzo cha matatizo makubwa ambayo yanaweza kutokea hapa wilaya Babati mkoani Manyara, na amesema kwamba mitambo mingi ipo kwenye ziwa Babati na inauzwa hadharani, wakioji mikakati ya serikali kuweza kudhibiti.
Kuingia ndani ya maji hii, nitakiwa uingie ndani ya maji kwa uwe makini. Na wale waliofia kwenye maji, wameingia kwenye maji wamekunywa pombe mingi aina ya piwa. Sasa pombe na maji ni kitu tofauti. Hata kama unajua kuogelea, kutumbukia na lazima uende. Kule wanafanyia kazi ni kuna mitambo ya piwa. Mwenzake toka kule pombe ni ya bure anakunywa kule. Hanunui. Yaani ameminia tani yake.
Na utaratibu wa kuogelea, wengine unakuta kuogelea inakuwa ni tatizo. Chanzo kikubwa ni kuogelea. Yani unajua kwenye maji hapa hivi maji yakiwa ni mengi, yani yamezidi, yameshazidi kama hivi yametoka nje. Wavuvi unavyokuwa unaenda kutafuta samaki, sasa unakuta chombo hichi tunachokitumia kinakuwa yani kuna mnakaa wawili au unaweza kuwa mwenyewe, lakini wawili waliofariki unakuta ni uzembe wao, unakuta kuogelea ndio shida. Ushauri ni kujifunza, yani kujifunza kuogelea wakati unavyoanza, unavyotamani kuanza kazi, nitakuwa ujifunze kwanza kuogelea ili madhara kama haya yasitokee.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.